Nami nikaenda kwa magoti nikataja lile jina, nikasema pale alipo nataka tu wasikie ni mzima. Walipopata ripoti mpaka leo, waliita watu wanakaa kwa boma, wanachangiwa. Kama unachangia ule mtu amekufa, wewe utasikiaje? Amon, utasikia wameaibika. Ndio kwa maana wanatembea wanafura. Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa. Wacha kushughulika na watu. Bwana apewe sifa. Shughulika na Yesu aliyekuita. Wanatembea Mungu wamefura, utafanya nini? Na ni yeye, tuko tu wawili, tuko mimi na yeye. Hata jambo likitokea kwa boma ni sisi wawili, na kama amekataa utafanya nini? Ni swali wewe nijibu. Eh? Eh. Na unajua juzi ametembea tu anapita hapo, ananiangalia mpaka anisalimie sasa. Nami nikasema huu mguu wangu sitatoa, napeleka kwake. Sitaenda. Ni heri niende maombi pale iko. Bwana apewe sifa. Nenda pale maombi iko uombe, wachana na mshene. Bwana apewe sifa. Wacha niwaambie, huyu mchungaji anawaambianga ya kwamba chukua kitu utoke nacho uende, itakusaidia. Wacha yule anaishi kwa shamba aende kwa shamba, atoke huko amepata mitego yao wameteka, akaleta akaniambia, mama kuja. Nikaenda nikapata wametengeneza vitu sana. Mimi nikaomba hiyo vitu nikapeleka kwa choo. Kesho yake kuamka ilikuwa shida, lakini niliomba. Bwana apewe sifa. Ukiwa hapa ukiangalia mchungaji ndio unaomba sana. Omba, Bwana apewe sifa. Omba, Bwana apewe sifa. Anasema chukua kitu utoke nacho uende kule, itakusaidia. Bwana apewe sifa. Mimi ilinisaidia. Bwana apewe sifa. Kwa maana ukiangalia kila kona umezingirwa, utafanya nini Pamela? Utafanya nini? Utakimbia ile boma? Na hapa ndio Mungu alisema uishi. Bwana apewe sifa. Naishi tu hapa. Bwana apewe sifa. Utafanya nini? Mwinjilisti, utafanya nini? Ni kuomba. Hata wakisema unapiga kelele, wewe omba. Bwana apewe sifa. Mwinjilisti, hebu soma basi ya kwanza.
Kitabu ni Mika 4 kuanzia penyewe. Lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utakuwa imara juu ya milima,
Bwana apewe sifa. Itakuwa siku ya mwisho, mlima wa Bwana utasimama tu imara. Bwana apewe sifa. Mlima ni kitu gani? Mlima ni maombi. Bwana apewe sifa. Maombi yale unaomba itasimama tu imara.
nao utainuliwa juu ya milima, na watu wa mataifa wataenda makundi makundi.
Bwana apewe sifa. Sisi tutainuliwa tu juu ya milima. Mataifa wataenda vikundi, lakini sisi tutainuliwa. Bwana apewe sifa. Tutainuliwa juu ya milima.
Mstari wa pili. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana,
Bwana apewe sifa. Na mataifa watasema njooni. Unaambia nani akuje hapa kanisani? Nani huwa anaambia mwenzake? Nani huwa analeta mwenzake hapa kanisani? Nani huwa analeta mwenzake kanisani? Bwana apewe sifa. Naambiwa mwenzako, ambia mwenzako njooni twende pale kanisani. Bwana apewe sifa. Na unamwambia njoo ukiwa na matendo mazuri. Bwana apewe sifa. Ukiwa na vitendo vizuri utafuatwa. Bwana apewe sifa. Watakufuata.
na nyumbani mwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake,
Bwana apewe sifa. Kwa nyumba ya Mungu tutafundishwa njia zake. Si mchungaji anatufundisha, anatufundisha njia za Mungu. Bwana apewe sifa.
nasi tutakwenda katika mapito yake.
Sisi tutaenda katika mapito yake. Mapito yake ni magani? Tutaenda katika mapito yake. Bwana apewe sifa. Mapito ya Yesu ni kufuata njia za Mungu. Bwana apewe sifa. Ni kunyenyekea chini yake. Bwana apewe sifa.
Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria,
Bwana apewe sifa. Katika Sayuni itatoka sheria. Nasikia hadi kitabu iko tupate sheria na hujatusomea. Bwana apewe sifa. Tunafuata sheria za Mungu. Bwana apewe sifa. Tukiwa hapa tunanyenyekea. Huwezi kuwa hapa na kiburi naye Mungu akuinue. Karani akitangaza na ubonane hano aka kanaongea nini? Bwana apewe sifa. Hiyo ni kiburi. Bwana apewe sifa. Inataka tunyenyekee na tutii. Bwana apewe sifa. Tusikuwe na madharau, tukuwe na heshima kwa wakubwa wetu. Bwana apewe sifa. Tunyenyekee chini ya mchungaji. Bwana apewe sifa, naye Mungu atuinue.
na neno la Bwana litatoka Yerusalemu.
Neno la Bwana litatoka Yerusalemu. Injili. Bwana apewe sifa. Injili hii tunasomewa inatoka Yerusalemu.
3. Naye atafanya hukumu kati ya watu wa kabila nyingi,
Yeye atafanya hukumu katika watu wa kabila nyingi. Bwana apewe sifa. Unajua ukiwa nje utafanya vile tu unataka. Bwana apewe sifa. Na ukiwa hapa ndani, ukiwa kanisani, Bwana apewe sifa. Ukiwa kanisani unatii, unanyenyekea. Bwana apewe sifa. Mimi nilikuwa na kitu inaitwa hasira. Nani ana hasira? Yaani nikikasirika kila mtu tu anajua nimekasirika. Bwana apewe sifa. Hivyo ni vizuri. Yaani kasirikanga mzungu mpaka hata chakula siwezi kula. Erumba. Hata nakula inyama na hajazenye mpaka yuwa. Bwana apewe sifa. Hata akinunua nyama atakula tu mpaka ishi, kwa maana amenichokoza. Huyu ni pepo mkali sana. Bwana apewe sifa. Nani yuko kama mimi? Eh? Nani ana hasira? Hasira ni pepo. Tena mbaya kabisa. Ati mtu amenunua nyama, unapika chakula, atakula hiyo nyama mpaka siku ile itaisha. Bwana apewe sifa. Hasira, mtu wachana na hasira. Nilikuwanga na pepo mbaya. Bwana apewe sifa. Na sisi ni watu uko ule nimezaliwa ndani, napenda vita. Napenda nini? Vita. Lakini mimi nikaambia Mungu unisamehe kwa maana unacheka. Uko watu wanapenda vita. Bwana apewe sifa. Nikaambia Mungu mimi sitaweza. Nilikuwa naona yale mama yangu alikuwa anafanya. Ukichokoza mtoto wake na uende kwa fridge, atakutandika huko, utatoka huko mpaka mnatoka damu. Bwana apewe sifa. Nikasema hii damu, Mungu wangu, hii damu sio damu mzuri, tafadhali uniondolee, nifinyange mikono yako, finyange. Bwana apewe sifa. Na ukweli aliondoa. Bwana apewe sifa. Kwa maana nilikuwanga nikasirika, huwezi kuniongelesha, utaniongelesha. Nishawahi kupigana mpaka nikajikuta nimefanya makosa. Bwana apewe sifa. Na nikaambia Mungu niondolee, kwa maana hapa mimi wataniua ama wataniroga. Bwana apewe sifa. Sasa hivi watakuroga. Bwana apewe sifa. Chuki na hasira ni kitu mbaya. Endelea.
naye atawakemea mataifa wenye nguvu walio mbali.
Atakemea mataifa walio nenye nguvu walio mbali. Bwana apewe sifa. Unajua ndani ya ukoo wakiona umeinuka, kazi yao ni vita. Sijui mshawahi kuona mzungu, unaona huwezi hata ukijenga kachoo, choo peke yake sio nyumba, ile utapitia ndani choo imeleta shida. Bwana apewe sifa. Jenga kachoo kako, rembesha vizuri, utapitia machungu, utalala. Bwana apewe sifa. Wanaona tu wewe ndio una pesa na umejinyima. Bwana apewe sifa. Umejinyima na ukafanya hii kazi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yesu ni mwema. Wanawaambia mimi Mungu amesema nifike hapa, nitafika. Bwana apewe sifa. Alisema hapa nitafika. Kama uliendanga ile choo ingine, naye Mungu amesema ubadilishe, si utabadilisha? Hey, shukuru Mungu. Bwana apewe sifa. Huyu Anapigwa vita kwa boma, amekaa kama mwanaume. Kila kitu ikitakiwa anaenda anarembesha boma, anatoka huko. Sasa mama, kubali tu vita, usikasirike. Ukitaka kulia, lilia Yesu. Nasema ukikufa zilii, lakini kienda kuanza kuomba, mimi nitalia machozi yangu mpaka itoke. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen.
Nao watavua panga zao ziwe majembe.
Bwana apewe sifa. Watavua panga zao ziwe majembe, zile panga wamenoa. Bwana apewe sifa. Sikatane na ufalme ulimo ndani yako. Ruthi, wanapigana na ufalme. Usiingize hata iwe kazi, iwe kwa nyumba, tutakushika mkono mama. Tutakushika mkono. Mimi nimekuwa nyumbani muda, nimepitia mambo. Hata ungekuwa unasema wacha nifunge mlango, mimi narudi kule mtumishi akasema siendi. Mimi niko hapa. Wakipita mimi naangalia. Bwana apewe sifa. Mimi kazi yangu ni kuomba. Kazi hapa kubovu yoka, mimi napigia kwa boma langu. Bwana apewe sifa. Hebu ita Yesu. Unaita Yesu ukiwa hapa. Lakini saa ile itakuja kuumana uko huko nyumbani peke yako. Pamela, utakimbia. Utasema hapa mimi naenda. Bwana apewe sifa. Haleluya. Simama tu imara. Unajua wengine waliniroga na nikarogeka. Sasa wengine huwa wanachungulia. Sasa wamewacha hata njia ile ya kupita hapo kwangu, wameenda kupita huko, wanaamka kwa barabara. Kwa maana mimi niko kwa Mungu. Simba wa Yuda akikuruma kama pepo inatoroka. Wacha kuogopa. Haleluya. Hapa tulipo tujakuja vita, tulikuja kuomba. Bwana apewe sifa. Na unaponena kwa mwenzako, jua ni nani unanena kwake. Unajua unanena kwa nani. Bwana apewe sifa. Mimi walichimba kaburi, ikawa kaburi mimi niingie ndani, na ukichimba kaburi utaingia mwenyewe. Bwana apewe sifa. Ni wewe kwa maana unachimba, mimi nitakusaidia kuvuka. Nitakuzika. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nasema ukiwa hapo usiogope. Simama imara. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ruthi simama. Hadi nukutie kutesha. Si usimame twende huko.
Umesema saa hii.
Fanya kazi kuwa mtulivu, Mungu afungue njia twende huko. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Yesu ni mwema. Bwana apewe sifa. Ambia jirani yako jambo lizuri. Ambia yako jirani yako jambo lizuri. Hebu nena jambo lizuri kwa mwenzako. Mwambie kwa jambo lizuri. Anje ambia mama jambo lizuri. Bwana apewe sifa. Hapa ni furaha na hapa ni baraka. Tujakosea kuingia hapa. Hapa ni pahali pa baraka. Ruthi, usitingishwe ukatingika. Mimi nilikuwa na huyu mama leo amekuwa. Bwana apewe sifa. Wale walikaa wakasema ya kwamba hata niombe nitakufa. Ushawahi kuambiwa? Nauliza nyinyi, ushawahi kuambiwa hata uombe utakufa? Mama unanisaidia vita. Mimi niliambiwa ile maombi anaomba, kuna wakati niliambiwa na huyo roho ananena naye, hakumwambia msichana nataka kuzaa. Unajua ukija hapa, ninasema usikuwe hapa na vita. Unafanya kazi bure. Sisi tunapigana na vita zingine. Hata nikikuona uko hapa na vita, mimi nashangaa wewe kichwa yako ni mzuri. Hujui pahali pa kukupigana. Hao watumishi msiwapige vita. Ni Mungu amewachagua. Bwana apewe sifa. Wache watutumie wakati ule Mungu amesema watumike. Tumikeni watumishi wa Mungu. Tumika. Wakisema umekula pesa, endelea andika. Andika. Bwana apewe sifa. Wacha ingia hapa itokee huko. Utasema mpaka uchoke. Wenye kuona mkosi wananyahana.
Utahangaika. Kwa maana pale Mungu amenitoa jamani. Nawaambia walinichimbia kaburi dogo. Hapo akasema hata nikiomba huyo mzee siku hizi ukimwangalia yeye ni wa kutembea tu, anajikokota na amebaki na jino moja kwa. Amebaki na jino moja. Bwana apewe sifa. Yeye ni mchawi katika anaita huyu mtoto wake. Leta pastor ananisukuma mbele. Mwambie fulani anakuja, iwe sio bole. Bwana apewe sifa. Na ni baba yake. Bwana apewe sifa. Nami namuongelesha tu vizuri. Alienda pale pengine akafikiria ni kwangu pale anafanyianga mchezo. Watu walikuwa wanafanya kazi wanajenga pale nyumba permanent. Unajua alifanywa nini? Alinyang'anywa mkate. Akaambiwa unaenda kuroga. Walimnyang'anya mkate ule mama akamuuliza, unaenda kuroga mkate yangu. Bwana apewe sifa. Mchawi usimulike hivyo atakumaliza. Kaa na yeye kwa ujasiri. Mimi najua kaa na watu kwa ujasiri. Wewe ukikuja na vita nitakupenda na kupenda. Wewe ndio utaisha, sio mimi. Kwa maana wale walianza hata wachawi. Bwana apewe sifa. Walishindwa. Hapa pendani, upendo wa Yesu. Bwana apewe sifa. Tufanye kazi ya Yesu. Nashukuru wale wamefanya kazi nikiwa nyumbani. Bwana apewe sifa. Na washukuru kanisa. Bwana apewe sifa. Endelea.
Na mikuku yao iwe miungu.
Bwana apewe sifa. Hebu sikia mikuki yao. Abakunyasi njo moto wenyene. Ndiko mbaze manyewe. Emung'ara. Wanasema mikuki ile wanakulenga nayo na iwe nini? Iwe nini?
Miungu.
Na iwe miungu. Mikuki echawa kufura na jochiri. Wao moto shirosho na ng'onda maika. Hawataweza kwa imani. Bwana apewe sifa.
Na taifa halitainua upanga juu ya mataifa mengine,
Bwana apewe sifa. Na taifa litainua upanga juu yetu. Bwana apewe sifa. Sisi ni wateule na watumishi wa Yesu. Bwana apewe sifa. Ruthi saa ile wanainua upanga, wewe simama. Wamejua ukiwa mtu wa hasira, mtu anakujanga na neno. Lile neno ni kutegua ndani ya ufalme. Bwana apewe sifa. Sasa ukirudi nyuma ndio wakupate. Bwana apewe sifa. Mimi utaongea tu, lakini ikifika saa yako ya kuomba mimi nitaomba. Bwana apewe sifa. Mimi nitaomba kwa imani.
wala hawatajifunza vita tena kamwe,
Tena hawatajifunza vita kamwe, hawatajifunza. Bwana apewe sifa. Hawatajifunza vita tena. Watalemewa na hiyo vita vyao. Haleluya. Hawatajifunza tena vita. Sisi tuna silaha. Silaha yetu ni nini? Maombi. Wacha niwaambie hata watoto wangu mnaona hawangeniona. Ruthi simama. Angeniona nilikuwa nimemalizwa na nimeisha. Nakwambia kaburi, mimi niko hapa na kaburi ndio hii. Lakini maombi, kufunga na kuomba kulifanya bado napumua, bado niko mzima. Sasa wakiniona saa ingine mtu anataka iname. Sasa nimewaambia waliwacha njia yangu wanapitia huko. Saa hii watapita vile mimi siko. Bwana bezi. Na sina chochote, sina silaha, sina mali, niko na Yesu. Bwana apewe sifa. Funga mlango wako, anza kutubu, ambia Yesu kufarakanisha zile misingi. Wanaposikia hiyo sauti, hautapendeza Ruthi, hautapendeza hata kidogo. Bwana apewe sifa. Amen. Amen.
bali wataketi katika mti chini ya mzabibu wake
Unasikia watakaa chini ndani ya mti mzabibu, kwa maana wamelemewa. Nguvu zao zinaisha. Bwana apewe sifa.
na chini ya mtini wake, wala hapana mtu atakayewatia hofu kwa kuwa kinywa cha Bwana wa majeshi kimesema hivi.
Bwana apewe sifa. Kinywa cha Bwana wa majeshi kimesema, Ruth, jitie nguvu. Jitie nguvu. Simama imara. Unaweza kutingishwa ndani ya kazi, unatingishwa ndani ya nyumba, unatingishwa wapi? Hayo maneno yote yana sababu. Mungu ana jambo lizuri lile anataka kukuinua. Bwana apewe sifa. Vita imetoka kila upande. Mwaka jana mtoto hakusoma, lakini saa hizi yuko shule. Shetani alikuwa anajua anaenda form 4. Akainuka kwa njia kuu. Na ujue sijamuona, lakini mimi nilikuwa na Bwana apewe sifa. Nimekaa nyumbani mimi naomba, naombea lile boma, naombea lile kanisa, wanasema hii kanisa ni ya majini. Naambia Yesu inuka. Inuka, na unajua wenyewe walienda kupigana. Usijaribu kupigana mtumishi wa Mungu. Wenyewe walienda wakapigana, amani ikakosekana kwa ile kikundi walikuwa wamekaa. Mwingine aende kwa mwingine, wakashika kijana. Mjua walifanya nini? Walishika kijana mmoja, naanza kufurutwa. Bwana apewe sifa. Hiyo sio kuua. Bwana apewe sifa. Vita viko, lakini simama imara. Hebu simama tu imara. Bwana apewe sifa. Simama, inuka, omba. Haijalishi ni nyumba, ni ndoa, ni watoto, omba. Bwana apewe sifa. Yesu ana sababu ndani ya wokovu wako. Yesu ana sababu ndani ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Usijali. Shetani akiinuka nawe simama. Itisha tu Yesu uko wapi? Atawafarakanisha, atawatatanisha. Bwana apewe sifa. Watatatanika kwa njia kuu. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Kwa maana mataifa yote watakwenda, kila mmoja kwa jina la Mungu wake.
Bwana apewe sifa. Mataifa yote wataenda. Kitabu anasema walikuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Bwana apewe sifa. Watatawanyika kila mmoja na njia yake. Bwana apewe sifa. Lakini walianza kwa nia moja, wakasemezana, wakapigana. Amani usijali. Kuna mema yale Mungu analeta mbele zako. Simama tu imara. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Na sisi tutakwenda kwa jina la Bwana Mungu wetu milele na milele.
Bwana apewe sifa. Sisi tutaenda kwa njia ya Mungu wetu milele na milele. Bwana apewe sifa. Musa asikudanganye, wewe huku kuna mwombaji mzuri unaenda. Bwana apewe sifa. Sasa kuna mwingine alisema wanapanga line, lakini unapofika huko kuna karumu unaingia peke yako, unafanyiwa kazi, ule atajua. Unafanyiwa kazi unatoka. Haya, unabisha mwingine. Haleluya. Si umetaka maombi kutakaswa? Umetakaswa. Umeenda umetakaswa. Unapotakaswa na mtumishi wa Mungu, si wewe na umalize. Atatumika. Utumishi wake atatumika. Bwana apewe sifa. Wewe unatakaswa, ukitoka huko imekushika mdomo. Utaamini. Utaanza aje? Niambie utaanza aje? Ule ule iko hapa. Wewe mwambie nimemaliza ingi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nimemaliza kufanya nini? Ingia. Yesu atakaswe pia atoke. Bwana apewe sifa. Amen. Si umetaka utakaswe. Mchungaji anatuombea tu hapa wazi. Hakuna rumu nyingine. Anatuombea tu, tupiga magoti anatuombea, naye Mungu anafanya nini? Mungu anatenda. Na kutembea kwako ukitafuta waombaji, enda utakaswe. Bwana apewe sifa. Sasa nikawauliza, mkishatakaswa unarudi kwa nyumba unaambia aje mzee? Mzee unamwambia aje? Nitaambia aje mchungaji? Nimetakaswa. Bwana apewe sifa. Wamama ndio tuna shida, sio wazee. Umechoka. Msungu subirwa sesi yenjonye. Ndikwa lini umaona. Ona. Bwana apewe sifa.
Naomba na Biblia, lakini Biblia ni ya kutakasa wamama. Bwana apewe sifa. Si mwenyewe ndio ulitaka. Amoni wa mamolezi. Ilieni zikatenya lomo. Ni ngumu kusema. Bwana apewe sifa. Ni ngumu. Ulitaka utakaswe. Ulitakasika. Bwana apewe sifa. Unapotakasika unajua laana. Eh? Laana. Umebeba laana ya mchungaji. Bwana apewe sifa. Umetakaswa. Kristo. Umetakaswa. Bwana apewe sifa. Endelea.
Katika siku ile, asema Bwana, nitakusanya yeye achechemeaye, nami nitamrudishia yeye aliyefukuzwa,
Bwana apewe sifa. Atasanya wale wanachechemea, wale wa imani ndogo. Atawakusanya. Bwana apewe sifa. Atawainua. Bwana apewe sifa. Ule anakusanya ni mchungaji wetu. Ule wa imani ndogo anachechemea, anakuja kwa mchungaji, anamuinua. Bwana apewe sifa. Anamuinua, hawezi kusema wewe enda huko una imani ndogo, hapana. Anamsongeza karibu. Bwana apewe sifa. Anamuombea imani yake inainuka. Haleluya.
na yeye niliyemtesa.
Hata wewe uliyeteswa, Bwana apewe sifa. Mungu atakuinua. Mchungaji anakusongeza karibu. Wewe uliyeteswa na mateso mengi, Yesu atakuacha. Bwana apewe sifa. Atakuinua. Bwana apewe sifa. Nataka kuambia hivi, usiogope mchawi. Simama imara. Simama imara, Yesu atakutetea. Na sana wakati ule mchawi, Bwana apewe sifa. Kuna wakati utamuona. Bwana apewe sifa. Kwa maana maombi yako yale unaomba yendi bure. Bwana apewe sifa. Vita vile wanakupiga, watapigana wenyewe. Haleluya. Amen. Zile vita wanakupiga, watapigana wenyewe. Nawaambia aje, walikaa kikao, mimi nikaenda huko, nikaleta kiburi, nikaenda. Nikakaa kwa ile kikao, mimi nikawasikiliza, nikasikiliza ile mambo wanaongea. Wanasema ati wewe ndio mama huyo mtoto, hebu ongea. Nikawaambia huyo mtoto mimi ni muda tulienda matanga ya nyanya yake mpaka sasa hivi sijawahi fanya nini kumuona. Hawakusikia vizuri, nami nikaenda kwa magoti. Wenyewe ndio walianza kupigana. Bwana apewe sifa. Usijali wanapokaa. Usijali unapopigwa vita na maadui ama watesi. Simama imara. Yesu atakutetea. Bwana apewe sifa. Yesu atakupigania. Anasema yeye ni baba wa wote. Haleluya. Yeye ni baba wetu na anatupenda. Bwana apewe sifa. Atatutetea, atatupigania. Wewe huna nyumba, Mungu atakupatia nyumba. Bwana apewe sifa. Unateseka, kile unatamani Mungu atakupatia. Haleluya. Omba na bidii. Omba usichoke. Bwana apewe sifa. Ikifika hapo ni vizuri. Nataka usimame ushike mwenzako mkono. Muombee jambo lizuri. Shika mwenzako mkono, muombee jambo lizuri. Shika mwenzako mkono, umwambie jambo lizuri. Muombee. Ule ana kazi Mungu ampatie. Haleluya. Nataka mshikane wawili. Msishikane watatu. Nataka mshikane wawili. Shika mwenzako mkono. Wawili.
Jesus.
Tafuta mwenzako na umwombee jambo lizuri. Naye akuombee lizuri. Bwana apewe sifa. Wewe tafuta mwenzako. Tafuta rafiki, usitafute rafiki, tafuta mwenzako. Nena jambo lizuri kwa mwenzako. Ule ana kazi apate kazi. Ule amefungwa afunguliwe. Bwana apewe sifa. Hebu omba jambo lizuri kwa mwenzako.
Jehovah Rapha,
Muombee.
Jehova
Yesu ni wewe Bwana. Ni wewe Yesu, ni wewe Mfalme. Baba Yesu, wana wa Israeli walikuwa ndani ya mateso. Jehova mfalme wa amani, Farao na jeshi lake Akawa anatesa wana wa Israeli, akawa anapigana na wana wa Israeli. Jehova, kuacha wana wa Israeli. Tuko hapa kwa ajili yako Baba, tuko hapa kwa ajili yako Yesu, tuko hapa kwa ajili yako Jehova, tuko hapa kwa ajili yako Baba. Tembelea kila nafsi Bwana, tawala kila nafsi Baba, tawala Jehova, tawala Yesu, tawala Mesia, tawala Yesu Kristo. Kuna wale wamefungwa, kuna wale kuna wale
Yes, Lord. Jesus.
wewe Mesia, wewe tawala Farakanisha madhabahu, bomoa kila misingi, kila shetani ameinua Bwana ndani ya madhabahu ndani ya Illuminati Baba, Baba, Baba,
Jesus. Father. Jina Yesu. Jina Yesu Kristo. Jina Yesu. Shima. Jehovah.
Baba,
Jehovah.
Baba,
Jehovah. Jesus.
ndani ya huduma, ndani ya utumishi wako, ulimwengu usimuache Baba Yesu. Wale watoto wa shule na wale wanatafuta, oh Bwana, oh Jehova, wewe ni Baba, wewe ni Baba, Tembea na damu yako, tembea Yesu, tawala, komboa, oh Yesu, Baba yaliyochemba, Illuminati Baba, ndani ya huduma, oh Baba, Baba,
Sema jambo zuri kwa mwenzako. Sema jambo zuri kwa mwenzako. Mwambie Bwana, leo unabariki. Leo unakuinua.
oh Yesu, tamalaki ndani ya huduma. Baba, mwenyewe Baba, Yesu, tena mema kwa wana wako, tena mazuri kwa wana wako, leta wengi kanisa likafurike. Leta wengi kanisa likafurike. Jehova, wewe kama wewe ni ngome, wewe ni mwamba, kamanda wa vita, Jehova ni Bwana, tamalaki Simba wa Yuda, mtetee ndani ya huduma, pigania Bwana, tembea Jehova Shia milele wewe ni Watawale Baba yangu, watawale. Kuna wale wanateseka, wanateseka. Fungua milango, oh Yesu, shia milele, waondolee maadui, wapiganie. Jehova Rafa, walishangaa wewe ni Bwana ndani ya huduma, wewe ni Bwana, wewe ni Baba. Oh Yesu, Jehova, bomoa kila giza, farakanisha kila misingi, kila shetani anapanga. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, tuache Baba, Baba kwa ajili yako, wacha sana Baba, kwa maana watu Leo watoto wako umewashuka mkoko, tutawale Bwana, tawale, piganie ndani ya huduma wako, tete Jehova, Bwana,
Jesus.
Tunaomba mshike mkono mwenzako na pia muhuri ile ombi ambalo iliombwa. Bwana Yesu, nawachilia nguvu zako na uweza. Waliomba juu ya mwenzake, ile ombi inatia muhuri vile walitamka juu ya mwenzake. Kristo Bwana wanakutimiza. Vibali vya Roho Mtakatifu vitawale ndani yao. Roho Bwana, upako wa Roho Mtakatifu watembelee. Zizi lako Bwana lipanue, zizi lako Baba liinue. Baba, ijulikane ya kwamba unaweza. Wapiganie vita vilio mbele, wapate ushindi mfalme, vile nimepata ushindi mbele zangu, na Bwana wakaende wakapate ushindi. Vile Bwana umeniinua, na Bwana wakaende wakainuliwe. Vile Bwana umenihifadhi, na Bwana wakaende wakahifadhiwe. Vile Bwana umenipandisha, na Bwana wakaende wakapande. Ijulikane ya kwamba Kristo Yesu unaweza. Roho Bwana, njoo karibu na sisi, njoo karibu na ufalme, njoo karibu na utukufu wako. Roho Bwana waguze walio masikini watajirike, waliofungwa wafunguliwe, waliolaniwa wabaki huru, waliokosa kazi waone kazi, waliofarakanishwa waone uhuru. Neema na mwanga wa imani uonekane. Wengine vipaji vilikemewa. Roho Bwana majeshi Bwana rejesha ndani ya Bwana rejesha. Wengine wanawindwa mfalme kutoka madhabahu waliokuwa ndani, ilo nalio michungu imeinuka, lakini Yesu ndiye Bwana uinuaye. Inatangaza mkono wa amani, inatangaza ulinzi wa ishara, inatangaza ulinzi wa utukufu. Yesu Bwana wainue. Baba, inua zizi lako Baba, tangaza zizi lako mahali C.P.F.R.C yuko. Roho Bwana inua, Bwana gusa kila wazee, Bwana gusa wa mama, gusa walio manyumbani, gusa walio vijana, gusa praise and worship, gusa cheza kinubi, gusa wanawagai. Wewe Bwana utendaye, hata sasa tunaiombea Baba, ipandishe maneno yao, nione kibali cha mwanga. Umenitoa ndani ya shimo, ukanipandisha kwa mwanga. Umenitoa ndani ya shimo, shimo ilikuwa shimo la utelezi ambalo singeweza kutoka kama singenyenyekea. Nao Bwana amenyenyekea. Bwana wapate kuwainua, Bwana waondoe ndani ya shimo wako ndani, shimo la mateso, shimo la magonjwa, shimo la madawa, shimo la mapepo, la madevil worshiper, la maluminati, shimo la kinyume. Yesu wainue, Bwana wapandishe, wasione mabaya, wasione magonjwa, wasione vita. Natangaza mbele zao, kila nyumba wanaingia, Bwana zikane amani, wale wanakanyaga wakanyage amani, wale wanatembea watembee kwa amani. Kazi ya mikono yao Baba naiombea ndani ya kazi yao, ndani ya maofisi, Yesu ende Baba, ndani ya manyumba, Yesu ni mfalme, ndani ya biashara, Yesu ni mweza. Baba jitukuze, Simba kabila la Yuda, guruma ndani yao, guruma kwa maisha yao, guruma kwa nia zao, waondolee chuki, waondolee vita, waondolee midomo, waondolee uchungu. Wale wanakanyaga, ijulikane unaweza. Wale wanakanyaga, ijulikane mshindi. Wale wanakanyaga, ijulikane ni mweza. Yesu Bwana tawala, Yesu Bwana inua, Yesu Bwana takasa, Yesu atawala. Tunavunja kila ngome, kemea kila giza, kemea midomo, nyamazisha mawimbi, kemea chukizo, inaling'oa, inagandamiza roho ya uchungu iliyepandwa, roho ya uchungu iliyoinuliwa, roho ya kinyume, inavimaliza, inaving'oa, inavisambaratisha kwa damu ya Yesu. Toa kila misingi na mapando ya kinyume mbele za watu wako Yesu, ondoa kila chukizo ambalo limepandwa na wanadamu, Yesu ondoa. Madai ya madawa kinyume, Yesu toa. Ufalme wa devil worship, Roho Bwana ondoa. Giza ambalo limepandwa kinyume, Roho Bwana ondoa. Misingi ya vita, Roho Bwana toa.
Pigana na imani ndani ya maombi kwa mfalme Yesu ondoa. Kila kilio cha uchungu wa Bwana Yesu ondoa. Mamlaka ya madawa na uchungu Yesu ondoa. Mamlaka ya malejiondre mazekayo ondoa. Kila mapando ya kinyume Yesu toa. Piga bizi kwa baraka Yesu ondoa. Roho ya uchungu katika miji wamezaliwa ndani Yesu ondoa. Roho ya uchungu kazini Yesu ondoa. Roho ya uchungu ndani ya ndoa Yesu ondoa. Uchungu katika miji kwa ajili ya maendeleo Yesu ondoa. Uchungu wa maendeleo ndani ya boma Yesu ondoa. Umasikini unaodaiwa katika nyumba Yesu ondoa. Umasikini unaodaiwa nyumba Yesu ondoa. Unafikiri mazentaa Yesu ondoa.
Tembea Roho Bwana. Tembea Jehova. Tembea Baba.
Majini iliyoinuliwa kudai baraka kwa Yesu ondoa. Waliyesababisha mali Yesu ondoa. Waliyechukua Nigeria Yesu toa. Waliyechukua Nigeria Yesu ondoa. Na kurekebisha baraka za watu Yesu ondoa. Kila uchungu uliyepandwa Yesu ondoa. Kila uchungu uliyesimama Yesu ondoa. Kila misingi iliyopandwa Yesu ondoa. Nyama ya kuzimu Yesu ondoa. Nyama ya watu wa kale Yesu ondoa. Nyama ya watu wa kale Yesu ondoa. Historia ya maajali Yesu toa. Historia ya maajali Yesu toa. Wale maajali Yesu toa. Wale maajali Yesu toa. Wale maajali Yesu toa.
Kila anga liliyosimama.
Namaliza silaha ya mauti. Namaliza silaha ya mauti. Na silaha ya mauti. Baada ya mauti. Yale matambiko. Yale mliandaa. Ninayamaliza. Ninayakandamiza. Na majeneza yao. Nairejesha. Ugonjwa wa presha. Ninamaliza kisukari. Vilivyo vya mapepo. Namaliza kisukari. Vilivyo vya mapepo. Namaliza presha. Vya mapepo. Na ninaangamiza. Ninaling'oa. Ndani ya ule mzee. Maana amelala. Ndani ya ule mzee. Maana amelala. Ile walipanda. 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 Ile mauti walipanda. Ile mauti walipanda. Ile mauti walipanda. Wenyewe walipanda. Wenyewe walipanda. Wenyewe walipanda. Tunairejesha. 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 Yale mauti kwa ule mzee. Yale mauti kwa yule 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 mzee. Wameandaa, wameandaa mauti yao. Ile jeneza, ile jeneza, ile jeneza, ile jeneza kwa yule mama, ile jeneza kwa yule mama. Nalimaliza, narejesha, narejesha pale limetoka, narejesha pale limetoka, nalirejesha, nalirejesha, nalirejesha dakika ya sasa, nalirejesha dakika ya sasa, nalirejesha, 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 linaenda, linaenda kwa ile nyumba, kwa ile nyumba, nalirejesha pale ilitoka, inawamaliza, inawamaliza. Sikia mnaenda, sikia mnaenda, sikia mnaenda, sikia mnaenda.
Kwa miguu yake.
Miguu ya nani?
Hapa.
Ulete na lini hiyo dawa?
Wacha nitoe.
Pana, shika hiyo mguu.
Nitoe.
Shika hiyo mguu. Alikanyaga wapi hiyo dawa? Alikanyaga wapi? Alikanyaga wapi hiyo?
Wa,
Alikanyaga wapi?
wa.
Alikanyaga wapi?
Acha nikutolee.
Kwanza niambie alikanyaga dawa wapi?
Naona kwa geti yao hapo.
Geti yao. Alafu uliweka wewe ni nani?
Nimeweka hapo.
Wewe ni nani? Mimi sikujui.
Na nijua.
Mimi sijui.
Hebu kwanza.
Hebu wewe ni nani? Wewe ni nani? Uliweka lini? Lini?
Nimekaa.
Imekaa.
Tende maneno kwa baba yako haifanyiki.
Haifanyiki. Inafanya nini kwa baba yake?
Naona venye naanguka kwa
Haya. Chukua roho sasa. Chukua hiyo dawa Rose. Chukua hiyo dawa. Rose, chukua dawa.
Wacha nitoe.
Wachilia mikono. Wachilia mikono. Chukua hiyo dawa. Chukua hiyo dawa. Rose, chukua dawa. Chukua dawa. Chukua dawa Rose, in the name of Jesus. Chukua dawa kwa geti. Chukua dawa, mzee anapona. In the name of Jesus anapona. Anapona leo hii anapona. Anapona leo hii anapona. I declare healing right now. I declare healing right now. I declare healing ni kupona. Anapona Zakai. Chukua sukari yako ule umeleta. Chukua sukari yako kwa mzee. Chukua sukari kwa mzee. Chukua sukari kwa mzee. Yes. Chukua sukari yako. Chukua pressure za karama ya tai. Chukua pressure ya mapepo Rose. Chukua, mnaenda. Mnaenda Rose, mnaenda. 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 Unaenda Rose, unaenda. Waachilia kabisa Rose, unaenda. Ninakumaliza Rose, unaenda. Nakumaliza, unaenda. Unaenda na bado.
Acha nitoe dawa.
Toa dawa. Toa na mauti yako yote. Na mauti yako yote toa. Ndani ya boma. I don't leave you here. Sitakuacha mahali hapa. Sikuachi, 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 sikuachi. Fanya haraka. Fanya haraka. Toka ndani ya gate. In the name of Jesus. Toka ndani ya gate. Chukua mauti yako. I declare you are going. Ni kwenda unaenda. Kibaraka. Kibaraka. Kibaraka inaisha. Unatoa. Wachilia uponyaji kwa mzee. Wachilia uponyaji. Panda kuja kuaibisha boma. Panda kuaibisha boma. Wewe ni mwanamke mchawi. Ninakumaliza. Utawachilia ile boma. Utawachilia ile boma. In the name of Jesus. Utawachilia ile boma. Utawachilia. Shika ile miguu. Shika ile miguu. Shika ile miguu. Power! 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 Ni kuenda, ni kuenda, ni kuenda, ni kuenda, ni kuenda na kumaliza, na kumaliza, na kumaliza, na kumaliza. Unaenda kabisa na madawa zako. Rudisha hiyo pesa kwako. Rudisha kwako mwenyewe Rose. Rika bozaka. Yakarama yataila. Uliza, rejesha. Chukizo lako. Chukizo lako la mapadri. Chukiza.
Huyo ni wangu.
Rejesha.
Yeye.
Rejesha.
Kwa ujuri huyo ndio wangu.
Rejesha. Huyo padri ndio wako. Rejesha. Rejesha kwake padri, unagonjeka. Unaenda kugonjeka. Unaenda kugonjeka pressure. Unagonjeka kisukari. Sikia, unaenda na kumaliza. Chukua chukizo. Chukua chukizo. Chukua chukizo. Chukua chukizo. Wachilia hiyo mikono. Chukua chukizo. Chukua chukizo. Chukua baba ananena. Hey, chukua chukizo. Kila mara anapita, unapata chukizo. Kila mara anapita, hawezi kupendeza. Ninakumaliza. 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 Chukua kila kitu. Tena ndani ya ofisi, tena mahali pa kazi, pale analala kwa nyumba yake, tena ndani ya familia yake. Ili mmekuwa kinyume, ninawamaliza, ninawamaliza, ninawamaliza. Piga nduru ukiondoka. Roho wa Yesu choma. Roho wa Yesu choma. Roho wa Yesu choma. Roho wa Yesu choma. Roho wa Yesu choma.
Rabi Lesharibu Power Naya umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa, umeinuliwa Baba, umeinuliwa, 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 umeinuliwa Baba, oh, umeinuliwa, umeinuliwa sana, umeinuliwa Baba, ndani ya madawa yao, umeinuliwa na mikono yako, umeinuliwa Baba, oh, ndani ya majini Baba, umeinuliwa, umeinuliwa Baba. Kila ngome za kuzimu Yesu toa. Mamlaka ya uchungu wa vita wakati wa kuinuliwa Yesu toa. Mbona wamefika hiyo kiwango? Nataka nijisimame na hiyo ofisi Yesu toa. Kila mamlaka ya uchawi na uganga ninakandamiza roho ya Bwana Yesu toa. Ninakemea madawa inayochibiwa ndani ya mageti, madawa inayochibiwa ndani ya milango za maboma, madawa inayochimbwa katika milango za maboma, madawa inayochimbwa, madawa inayodai. Ninamaliza hiyo madawa, naimaliza hiyo madawa, nakandamiza hiyo madawa, madawa ya kudai mauti, madawa ya kudai maafa, madawa ya kudai mifarakanyiko. Roho Bwana Yesu ondoa. Geti ya kila mmoja na itakasike, mlango nyumba kila mmoja na itakasike, nyumba ya kila mmoja na itakasike. Baba, na ijulikane ya kwamba unaweza. Asante Bwana kwa kuokoa. Baba, umeokoa imani, umeokoa kazi, umeokoa boma. Nimetangaza uponyaji na Bwana umetenda. Wewe ni Mungu na utabadilika. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni wewe. Oh, wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Baba, wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni wewe, na utabaki kuwa Baba, na utabaki kuwa, na utabaki kuwa Baba, na kwa hekalo langu Baba, na uta Bwana Yesu achilia kibali. Wana wanaenda kwa shule na waombea, kesho naenda kazi na waombea. Imani yako iliye kuitangulie, ushindi wako msalabani usimame. Baba, julikani ya kwamba unaweza. Jitukuze Simba ya kabila la Yuda, jitukuze Bwana aliyejaa mamlaka. Osha mahali hapa na damu yako, osha mahali hapa na damu yako. Wachilia baraka zako za amani, wachilia utajiri mahali hapa, wachilia utajiri mahali hapa, utajiri wa kiroho mahali hapa, utajiri wa fedha mahali hapa, utajiri wa mazao mahali hapa, utajiri wa kazi mahali hapa, utajiri wa manyumba mahali hapa, utajiri wa mali mahali hapa, utajiri wa magari mahali hapa. Baba, rejesha ufalme, waguze. Wewe ni Mungu, yapendeza. Asante kwa imani, neema ya tosha. Thank you Jesus. Glory my Lord. Mzee, barikisha watu wa Mungu wakiongea.
Kristo na kutukuza, ninakuinua. Baba, umekuwa mwema, umekuwa mfalme tangu asubuhi. Tazama Baba, imefika wakati ambapo tunataka kuachana kimwili, lakini Baba yetu utupatanishe ndani ya imani iliyo moja. Wewe ni Mungu uinuaye watu wako wasiojiweza na wanaojiweza. Wewe ni Bwana usiyelinganishwa na wanadamu. Wabadilisha vile ambavyo Baba havijiwezi, wainua wale ambao walio chini. Tena ni wakati Baba twaita jina lako, tukilikimbilia Baba, kwa maana linatenda makuu ndani mwetu. Bwana ukatawale, ukatuongoze ndani ya ndoa zetu Baba, ukatawale Mfalme ndani ya maisha tunayopita, ndani yaliyo machungu Baba, ukatuongoze. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na ufalme na utukufu. Nalitia jina lako ndani ya hekalu lako juu ya watu wako, maana wewe Bwana unatenda yaliyo mema ndani ya wengi. Tukuka Mfalme ndani ya uzao huu ambao umepeana. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na utukufu Mfalme. Ninaenda kinyume na mafarakaniko ya wanadamu. Ninavunjavunja mamlaka iliyo ya wachawi na waganga. Ninakataa ila inayoinuka juu ya maisha yao. Ninavunja makemeo inayowaandama. Ninakataa ile midomo inayowaandama. Ninakataa uchungu ambao inuka juu ya maisha yao. Ninakemea giza linalosukuma ndani ya maisha yao. Ninakemea nikilaani. Ninakemea hilo giza linalosukuma ndani mwao, misukumo inayoinuka juu yao, iliyo ya uchungu, inayowafarakanisha ndani ya maisha yao, ndani ya kazi zao. Ninakemea jioni hii kwa jina la Yesu Kristo kaweze kushindwa vifungo za wanadamu zilizoandaliwa na walio wachawi. Ninakemea mchana huu, ninalaani mchana huu kwa jina la Yesu kaweze kushindwa mamlaka yote iliyo ya giza inayosukuma na wenye mioyo za hila, inayosukuma na walio mabaya, waliotangulia na madhabahu ya giza. Tunakataa mchana huu, tunakemea mchana huu, tunavunja mchana huu kwa damu ya Yesu Kristo. Kaweze ondoa. Wewe ni mfalme, una uwezo. Baba yangu, shuka ndani ya mahali hapa Baba, ukigusa watu wako, ukigusa iliyo kila ndoa, maana Bwana wewe wajua anavyohitaji. Baba yangu, uwafungulie milango, waone kibali mbele zao, hata wiki na kesho Mfalme, naweka mbele zako Mfalme, wanapoondoka kwenda kutafuta, wanapoondoka kwenda kuzifanya zile kazi, Mungu ajabu uwapatanishe na walio matajiri zao. Baba yangu, ukitenda nasi tukisema ni asante, naweka ni wali na nyumba yake mkononi mwako Baba. Unaijua hii nyumba, wanaitenda kazi iliyo kuu mbele zako Baba. Ni wanadamu wanahitaji mkono wako Bwana, uwainue ndani ya hii kazi na lile boma walilo ndani. Wewe ni Bwana uliye mtetezi, usiache aliye mchungaji na uzao wako ulio mzima. Baba yangu mguse, Baba yangu umfunike, Baba yangu umuinue, asione uchungu Baba, asione mapigo Mfalme, umtetee, umuinue. Tunakataa vifarakanizo, tunakataa kidole, tunakataa makemeo, tunakataa chukizo linalomwandama juu ya kanisa. Tunalivunja hilo chukizo, tunavunja hiyo mioyo michungu, tunavunja midomo mikali, tunailaani hiyo midomo kwa jina la Yesu ikaweze kushindwa. Wale wanainuka kunyosha vidole ndani ya ile boma wakaweze kushindwa, wanainuka na macho ya hila Baba wakaweze kushindwa. Makemeo ndani ya maombi Baba ukiondoa, makemeo yanayeinuka kwa ile boma ukiondoa, vita unavyoelekeza ndani ya ile boma ukiondoa, makemeo ndani ya ile boma ukiondoa, majivuno wanayejivuna nayo kwa sababu ya ile kanisa Baba ukiondoa, wewe ni mfalme, utamgusa, utamfunika kwa hii kazi, umpandishe madaraja Baba aone kibali, maana anakuita nawe Baba unatenda. Usimwache Mungu amani, muinue mfalme, wana wake wote Bwana uwapandishe mfalme kwa kazi zao Baba, ukuze na uinue, waone kibali Baba yangu. Tunaondoka mfalme, tangulia mbele nyumbani mwetu, leta amani. Wanaenda kutumia magari ukitakasa, tangulia kwa zile barabara, kuwa dereva uongoze, wafike nyumbani waone kibali. Mungu ajabu mtetezi, ishara na itangulie.
Jina lako lihimidiwe kwa makuu ambayo umetenda. Kwa damu yako Yesu naomba na hata kuamini.